Alhamdulillah, na mshukuru Mwenyezi Mungu nimefuturu moja kati ya misikiti mikubwa sana katika mji wetu wa Kigoma, na moja kati ya kitu ambacho nimefurahia ni kwamba ile sadaka ambayo nilisema iwafikie waumini, nimewakuta waumini wanafuturu hapa. Na wapongezeni sana kama viongozi wa msikiti.
Asante sana, asante sana, asante sana.
Nashukuru sana na Mwenyezi Mungu awajalie, na mimi nitaendelea kuushika msikiti huu mkono popote.
Amin. Inshallah. Asante.
Nimeona hapa kuna mapungufu ya gypsum.
Single.
Tutaleta gypsum zote ambazo zimepungua, zote tutafidia hapa.
Asante sana. Asante sana.
Lakini kama mna jambo lingine lolote mniambie, mimi ni wa kwenu na nashukuruni sana kwa kunisupport.
Sawa sawa. Asante sana.
Yeah.
Na sisi tunakushukuru kama waumini wa maeneo haya wa msikiti huu mkuu wa Ijumaa Kasingirima, chini ya uongozi makini wa kadhi wetu wa mkoa wa Kigoma Sheikh Idrisa Ibn Sheikh Abdul Muhsin Kitumba.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa kweli Mheshimiwa mbunge tunakushukuru sana kwa sababu unalolifanya halijawahi kufanywa na mbunge yoyote katika maisha yetu sisi ya makuzi yetu hapa Kigoma.
Ndio. Nashukuru sana.
Sasa umekuwa ni mtu wa kuigwa, umekuwa ni mbunge ambaye unajipambanua kwa sifa za pekee kabisa. Tunakuomba Mwenyezi Mungu uendelee hivyo hivyo, usituache na sisi hatutakuacha kwa dua.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Hatuna cha kukulipa, tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu akuinue juu zaidi na zaidi.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Asante sana.
Na ni moja kati ya kitu ambacho kimenifurahisha, moja kati ya vijana ambao wamesoma humu ndani anaitwa Anuari Rugaza.
Ndio.
Ni moja kati ya ma CEO wa kampuni inaitwa Instant Pay.
Ndio.
Ametoa sadaka yake pia kwa ajili ya kuileta hapa kwenye msikiti ambao yeye alijifunzia akiwa mdogo. Sasa hivi ni mtu wa Mwenyezi Mungu amemsaidia, ni mtu mkubwa sana.
Alhamdulillah.
Anaitwa Anuari, mtoto wa Ujiji, na hapa kwa Sheikh Idrisa ndo sehemu ambapo yeye alisomea madrasa mpaka akakua.
Asante. Alisomea madrasa.
Nashukuru sana na Mwenyezi Mungu akusaidie, mkurugenzi wa Instant Pay Anuari Rugaza, mtoto wa Mzee Isa. Thank you.